Uoga ni kifo. Ingawaje si mauti, hufanya ubongo kufa na kupokea kila jambo hasi na kulihifadhi. Umeshawahi kuwa mwoga wa kushindwa hadi unaamua kutojaribu kabisa? Wengi wetu tumewahi kuhisi kitu kama hiki mara moja au zaidi. Ni kama tu kuogopa kumwambia msichana unampenda kwa sababu unaamini hawezi kukukubalia kwa sababu ni mrembo sana ama wazazi wake ni matajiri. Uoga wa kujaribu unaweza kuwa na madhara kiasi cha kukufanya usifanye kitu na hivyo kuwa kikwazo cha wewe kusonga mbele. Mara nyingi tumewahi kuogopa kazi zenye mshahara mnono kwa uoga labda uwezo wetu ni mdogo. Tunaporuhusu uoga uzuie hatua za maendeleo katika maisha, tunajikuta tukizikosa fursa kubwa mbele ya safari. Kwa watu wengine, uoga wa kushindwa unaweza kuwa ulianzia mbali. Kwa mfano, kuwa na wazazi wasiokuunga mkono ni chanzo kwa watu wengine. Ni kwa sababu walidharauliwa enzi wakiwa watoto na hivyo huzibeba hisia hizo hasi hadi ukubwani. Kufeli katika tukio moja lililokupa maumivu mengi kunaweza kukupa pia uoga wa aina hii. Unaweza kuongeza kujiamini tena na kuondoa uoga wa kushindwa kwa mifano hii. Diamond Platnumz, mmoja wa wanamuziki wakubwa Afrika kwa sasa, alikataliwa kujiunga na THT. Michael Jordan, anayejulikana kwa kuwa mchezaji bora kikapu wa muda wote, aliondolewa kwenye timu ya shuleni kwa sababu kocha wake aliona hana ujuzi wa kutosha. Warren Buffett, mmoja wa wafanyabiashara matajiri na waliofanikiwa zaidi duniani, alikataliwa na chuo kikuu cha Harvard. Wengi wetu tutajikwaa na kuanguka katika maisha. Wengi wetu tutajikwaa na kuanguka katika maisha. Milango itafungwa mbele ya macho yetu bila huruma na tunaweza kufanya maamuzi mabaya. Lakini hebu jiulize, iwapo Diamond angeikatia tamaa ndoto yake ya kuwa mwanamuziki, ingekuwaje?